Raila Odinga anasema kiti cha Umoja wa Afrika AU hakitamzuia kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa 2027. Mnamo Alhamisi Februari 29, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga alisema kuwa ushindi wake katika kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC hautamzuia kuwania urais 2027. Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kujumlisha mboga na masoko cha Marani huko Kisii, Raila alitangaza kwamba ni juu yake ikiwa ataachana na harakati zake za kuwania kiti cha AUC na kuangazia jaribio la sita la urais. Nikinukuu, "Ikiwa Wakenya watanihitaji kwa kazi nyingine yoyote nitakayopatikana, nitapumzika kutoka AU na kuja," alisema. Raila alikuwa chini ya shinikizo la kutaja mgombeaji wake wa urais katika uchaguzi mkuu wa 2027. Kulingana na sheria za AU, mwenyekiti haruhusiwi kushiriki katika siasa kali. Hivyo basi kauli ya Raila kwamba angelazimika kupumzika kazi hiyo. Kulingana naye, atakuwa akisafiri kila siku hadi Addis Ababa kumpa muda wa kutosha wa kutoa maoni yake kuhusu mjadala wa kisiasa wa eneo hilo. Dalili ya Raila kuwania kiti cha urais 2027 inatazamiwa kuzorotesha kambi ya Azimio, huku wakuu Kalonzo Musyoka wakiwa tayari wametangaza nia ya kuwania kiti hicho cha juu. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.